Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Now imagine, let's say umeketi mahali, then ghafla unaona kama umeanza kuwashwa katika mkono, then una scratch and all of a sudden inafura and it is very itchy. After some time unapata sehemu nyingine pia imefura, unasikia kujikuna pale hivyo hivyo, and that continues for a while. Or imagine pengine umeamka siku moja asubuhi, unatembea mahali, all of a sudden unasikia kuwashwa katika sehemu za chini and everything, na kila wakati unapojikuna panafura, then all of a sudden panapoa and everything. Now in most cases, if that happens to you, it is very indicative of something ambayo inaitwa candidiasis, ama it might be a different kind of fungi, but in most cases ni fungal infections ambazo zinatokea hivyo. So if that happens to you, then the most easiest solution ambayo inaweza kusaidia ni ikiwa utakuwa na coconut oil. So this is a coconut oil, inapatikana huku, I believe in every country inapatikana. So what you do is you just apply coconut oil katika hiyo sehemu ambayo unawashwa ama unajikuna, na in most cases that irritation will disappear baada ya kama 5 minutes or even less, huwa inaisha haraka sana. Now regardless of whether ni kwa mkono au ni sehemu nyeti, private parts na everything, this works very fast in most cases. Now this works because coconut oil huwa iko na antifungal properties na pia iko na anti-inflammatory properties, yeah? So this is usually very good for short term, vitu kama hizo za haraka. What I think is very important is that if this works, ni vizuri pia uweze kutembelea hospitali so that you get to do various tests, because in most cases fungal infections huwa hazitendeki ghafla, they take a while. There's usually like a reason behind that, yeah? So if your immune system, for example, iko chini ama unatumia antibiotics ambazo ziko broad spectrum, might be the reason as to why you're getting these fungal infections. So it is very important uweze kutembelea hospitali. Thank you guys for watching. Ikiwa umefaidika with anything from this video, kindly hit the subscribe button and also like this video. Like this video, share it to other people. It might be able to assist them. Thank you guys for watching this video. This is Dr. Saddam Kenya on YouTube.